My good fans. Kiko giza mali niko. I'm confused. Even if you check the appearance of Bravo, najua Fred amemleta tu kwa sababu mafans walikuwa wanajiuliza. Unajua Fred amepea fans wa Senior Dave respect. The kind of respect Fred amepea Senior Dave's fans is on another level. That's why I like Fred. So he just brought him there. So umesikia venye analetwa, anatakikana immediately because he's a very dangerous gaidi. Na yeye ndio anasaidia serikali hapa nje kufanya maovu. Sasa wacha nikwambie ndugu yangu, things are not well here. Things are not well here. Let me tell you, if you people fail to kill that guy, huyu jamaa mnafaa ubaya, huyu jamaa mnafaa mpotee na yeye, enda uliwe mbali, kwa sababu bila hiyo that man will come to revenge. Atakuja ku revenge, revenge ambayo nyinyi hamtapenda. Ndio maana mimi nilikuwa nasema ile siku, sometimes it's also not good to record. Huyu jamaa mlikuwa mnampoteza immediately huko kwa msituni pale pale. Mngekuwa na risasi ile siku, huyu jamaa mngempoteza tu pale pale. Walikuwa wamekutana na chance pale kwa msituni pale, ndio mfano piga risasi huko, unamwacha huko. Huyu jamaa amekula gym, he doesn't care. Hiyo kitu hamtolewi, hiyo max. You people can remove that max. But let me tell you kitu ambayo nimeona hadi nikahuzunika. That guy will revenge asipoolewa. If you people fail to kill that guy, he's going to revenge, revenge ambayo nyinyi hamtapenda. Na atakuja kuua. Unajua bado haamini ya kwamba ameshikwa. Haezi amini kwamba ameshikwa because hata hajui Fred. That's the best, that's the most important part of this story. He doesn't know Fred. Hajui Fred. Naona anamuuliza tujui wewe ni nani. He only knows Senior Dave. So now let me tell you. Yeye ameletwa pale ili mafans wajue kitu gani inaendelea. Tumekutambua Fred. Jaribu, but kama mnataka mkufe, jaribu kumtoa hiyo chain. Huyu jamaa kuna nguvu ya shetani. Anasema anaweza kaa na hiyo chain for 2 years, 3 years, day and night. Shame on this guy. You can't do that. Wewe unafaa unyanyashwe. Na let me tell you, kaleo, that guy atatoka. Atatoka. You, who that guy atatoka. Je, angalieni akitoka, what will happen next? Na kutoka, atatoka. Na je, akitoka, what will happen next to you people? He will come to revenge. So what the way forward? That guy mnafaa mpotee na yeye. Mpotee na yeye kabisa, mambo yake iishe, hata mapewe sumu. Akufe. Anafaa apewe sumu akufe. Mukimwacha, he will come to revenge, a very dangerous revenge. Hiyo nimekwambia for free. Take that to the nearest bank.
That man sio mtu hivi hivi venye unamuona. Sio huyo, sio Kulungwa. Huyo sio Kulungwa. Huyo sio Ngwangole. That guy is more than dangerous. And I think huyu jamaa kama mnakuwa na yeye mnafaa uweke ndolo karibu, lakini ndolo ndio dawa yake. Huyu mtu kama huyu pia ako na bibi bwana. Mara wanawake wanazaa. Nataka hiyo kitu itolewe, hiyo mask kwa kishi yake, kichwa yake itolewe, tumuone how does this guy looks like. Hii nguvu ya kishetani anapata wapi? My good fans, I don't have much to say, but mimi nimeogopa. Nimeogopa. I know that that guy atatolewa. Atatolewa. Hiyo nani lazima atatolewa. Je, akitolewa, what's the way forward?